Vya maneno huenda vikagawanya wanachama wa makuli bandarini. Mvutano huu unajiri wakati ambapo muungano wa wafanyikazi humu nchini COTU ukisisitiza kwamba muungano huo bado upo chini yao, ilhali muungano mpya wa TUCK unasisitiza kwamba chama cha makuli maarufu kama Dock Workers Union walihama kutoka COTU na kujiunga nao. Mwanahabari John Juma na maelezo zaidi kuhusu utata huu.
Vuta kuvuta hizo kuhusu ni wapi chama cha wafanyikazi wa bandari wapo, ikiwa ni kwenye COTU au muungano mpya wa TUCK awali ukijulikana kama Pusetu, huenda zikakanganya wanachama.
Dock Workers Union is an affiliate of COTU, and it will continue remaining an affiliate of COTU.
We moved from COTU because, one, we lacked democracy in COTU. Number two, the new team who are currently in TUC ni watu ambao ni wasomi ambao wanajua what labor movement is all about.
Wanabandarini wanaounga mkono COTU wanadai kiongozi wa chama chao anatoa ahadi asiyoweza kutimiza.
The pay as you earn will go down from 30% to 18% on basic salary.
That is misleading. He has no capacity. I know it is the wish of the Kenyan workers. It is the wish of COTU if pay as you earn can come down.
Chama cha wanabandari kina wanachama 5700. Kwa hivyo ni mwanamwali ambaye COTU na TUCK wanashindania ubabe kumpata.
Leo tutoe sisi dock workers utupeleke mahali ambapo kuna upinzani, giza kabisa. Sisi twaenda kufanya nini? Twamwambia Sang hatutaki.
Haya yanajiri hata wakati kesi ipo mahakamani kupinga hatua yoyote itakayogeuza katiba ya chama hicho. John Juma, KTN, Mombasa.